Majina yangu naitwa Angelo Matias Mwenga. Kwa ukweli kituo hiki tulikuwa tuna shida nacho kwa muda mrefu sana, baada ya kuwa mara nyingi wakazi wa hapa kata ya Mseke ni kwamba watu ni wengi. Kituo cha kata ya Mseke tulikuwa tunakimbia mara nyingi kwenda Iringa mjini, mara tunaenda Ifunda. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, sometime tunakutana na changamoto usiku, hata tunashindwa kuwafikia wakubwa wetu wana polisi, tunashindwa kufika. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo kwa uwepo wa kituo hiki, pia ajali nyingi zilikuwa zinatokea Tanangozi, hususan parking ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tunahangaika sana mpaka tuite polisi, lakini leo kipo, tunashukuru sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutanufaika na kituo hiki. Kwa kweli tunasikia burudani mioyoni, ndio maana kama mnavyoona tunafurahi, tunashangilia namna hii. Asanteni sana.
Naitwa Mwajabu au Betina Yusufu Kidinzi, ni mzaliwa wa Tanangozi na ninaishi Tanangozi. Tunashukuru sana kwa ujio wa kituo hiki, kitatusaidia sana kuokoa, kutetea hasa wezi, ubakaji, ulawiti, hata si wakina mama pia kitatusaidia, kwa sababu kuna unyanyasaji tunaopata tunashindwa kwa kukimbilia. Kwa sababu tumeletewa kituo hiki itakuwa ni msaada kwetu, maana tulikuwa tunafika tunakosa nauli ya kufikia labda Ifunda, Iringa mjini tunakosa nauli, uchumi ukiwa ni mgumu. Lakini kwa sababu tumeletewa kituo hiki hapa, tunafurahi sana, tunashukuru sana, tunajua tutasaidiwa pamoja na viongozi tulioletewa.
Tukizungumzia masuala ya unyanyasaji au shida za unyanyasaji kwa wanawake, watoto, Tanangozi imo. Kwa nini nasema imo? Kutokana na historia yake. Pombe mbalimbali zinatoka Tanangozi, ulanzi, pombe, kila kitu vinazalishwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana. Unakuta mtu anaenda na watoto kilabuni, anaenda na watoto kugema, umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwa sababu tutakuwa na dawati la jinsia, tunaamini usalama utakuwepo.
Ni mtu mwema, amefanya kazi nzuri sana hapa. Wakati mimi naripoti kuwa mkuu wa wilaya, kamanda wa polisi hapa alikuwa ndugu yangu Samara. Akaniambia, mkuu, hapa kuna ajenda ya kituo cha polisi, lakini hiyo ajenda ilikwamishwa. Tuliambiwa stop. Niliposema hiyo ajenda iko wapi? Akasema hiyo ajenda iko Mseke. Sasa mimi hao madiwani wengi wa Iringa DC ni marafiki zangu. Nikamuita jamaa yangu yule, bwana, hebu niambie hii kitu ikoje? Akaniambia ni kweli mkuu, hii ngoma bwana tumepigwa stop. Lakini kile kituo kinahitajika kweli yani. Ajali pale kila siku, matukio kule hayaishi. Nikasema mmezuiwa kujenga kituo? Mnatumia hela ya serikali. Sasa yupo mtu yuko tayari kutusaidia jambo hili lifanye nini? Likamilike. Tunakwama tu. Ikabidi nitafute tajiri sasa. Kuna tajiri bwana, nasikia kuna kituo chako huku kimezuiwa kujengwa. Sasa mimi sitaki kujua sababu. Nachosema kituo lazima kijengwe. Naomba nifukuzwe ukuu wa wilaya kwa kuruhusu kituo kujengwa. Na aliyezuia alikuwa mtu mkubwa kuliko mimi. Hii nchi saa nyingine lazima ujifyatue akili ili mambo yakae. Usipojifyatua akili kidogo mambo hayaendi. Sasa mtu anakuambia tu msijenge. Alafu yeye huduma za kipolisi anazipata. Sisi huku hatuzipati. Tuna askari wako hapa wana uwezo wa kusimamia kituo cha polisi, hawana vituo vya kusimamia. Yeye ana kazi yake. Sisi tuna mangamanga. Tunasema hapana, kama RPC, hili jambo sasa tunamaliza. Kituo lazima kifanye nini? Kijengwe. Tukaamua na leo kituo kimefanya nini? Kimejengwa. Tujipigie makofi mengi sana. Sasa na mimi ningeamua kusema kwa sababu wamesema kisijengwe basi tuache, tumwachie Mungu. Mungu hawezi kuachiwa mambo madogo madogo kama haya. Mungu anaachiwa mambo makubwa. Wewe unamwachia Mungu vituo vya polisi? Hapana bwana. Mungu anatakiwa aachiwe mambo makubwa ambayo yeye mwenyewe kwa neema zake na baraka zake anasema kweli hapa watu wangu wamekwama. Lakini hapa hakijakwama.
Kamekufa kenyewe, kamegongwa na basi la kwacha la asubuhi. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi na uhai iliyopelekea kukutana hapa tarehe 28 mwezi huu. Aidha, namshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Kwa kuteua wewe Mheshimiwa Kheri James kwa mkuu wa mkoa wa Iringa, kwa jinsi ambavyo unasimamia mkoa huu wa Iringa ikiwemo jeshi la polisi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku, hasa katika kuboresha maeneo ya miundombinu, utendea kazi. Pia kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kukubali mwaliko wetu wa kuja kuzindua jengo la kituo cha polisi Tanangozi. Mheshimiwa Kheri James, sio kama zamani. Sasa hivi dunia ni kama kijiji tu. Kama mambo hayaendi tutaona tu. Kwa tunaposema tutakushukuru kwa dhati, tumeona kwa macho. Tumeona utendaji kazi wako, tumeona kazi yako, asante sana. Tunakushukuru sana kwa kutuzindulia kituo hiki daraja C ambacho ni cha kisasa chenye ofisi na miundombinu ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya kituo kidogo cha daraja C. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru serikali kuendelea kutoa mazingira wezeshi yaliyofanikisha mdau ndugu Sufian Shaibu Mgude kujitolea kujenga kituo hiki, kitendo ambacho kimeliwezesha jeshi la polisi kutimiza majukumu yake kwa ufanisi zaidi na kuendana na kauli mbiu ya jeshi la polisi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu ambao ni msingi wa mafanikio yetu. Tathmini tuliyoifanya inaonyesha kwamba kupungua kwa uhalifu na ajali za barabarani katika eneo hili la Tanangozi kunachangiwa na uwepo wa askari ambao wakati wa mchana hukaa maeneo ya jirani kuanzia eneo la kichakani. Aidha, falsafa ya polisi jamii nayo imesaidia kuwaleta wananchi karibu na jeshi la polisi, hivyo kusaidia kupunguza uhalifu wa maeneo mbalimbali. Tunaahidi kutumia na kukitunza kituo hiki ili kuhakikisha kuwa kinadumu na kuleta tija katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Naomba pia niwashukuru kamanda wa polisi wa mkoa Alan Bukumbi na maafisa wake wote wa mkoa wa Iringa kwa kufanikisha jengo hili. Aidha, ni rai yangu kama mlivyoahidi, tutaona kama mtaenda kinyume na taratibu zetu, vitabu vyetu viko wazi. Kikubwa zaidi nilichofurahi, ofisi ya mkuu wa kituo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mara nyingi utakuta mkuu wa kituo yuko ofisini kwake. Pale mapokezi pale pana malalamiko mengi, mtu amekaa muda mrefu asikilizwi, anazungushwa, andiki maelezo, lakini mkuu wa kituo amejifungia. Lakini kwa uboreshaji tuliofanya sasa hivi hapo, kwamba mkuu wa kituo ana nafasi ya kuangalia pale kuna watu watatu wamekaa masaa mengi, mbona hawahudumiwi? Ana nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo huyu ni uboreshaji, na nampongeza mkandarasi huyu ofisa Beach, na ni mfano, na afande mkuu wa jeshi ameahidi vituo vingine vyote vya polisi hakuna mkuu wa kituo kujifungia kule, yanayofanyika hapa karibu tunakuwa tunayajui.
Tanangozi oye! Bado sijasikia jamani, tuna kituo leo. Situibita twilibaha. Eh? Viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa dini zote, wazee mbalimbali wa Tanangozi na jirani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki itazingatiwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kukusanyika hapa leo katika kuzindua kituo chetu cha polisi Tanangozi. Niwe mkweli, nina furaha kubwa kwangu mimi na familia yangu, wanakijiji wote wa Tanangozi. Najua furaha nilionayo mimi wote wanayo. Kwa ufunguzi huu wa Tanangozi vijijini na jirani kama Sadani, Kaning'ombe, wote tutategemea kituo hiki. Ndugu mgeni rasmi, waalikwa, mabibi na mabwana, sisi familia ya kina Mgude kwa kushirikiana na wanakijiji wa Tanangozi, mambo mane muhimu yalitufanya tuanzishe mradi wa ujenzi kituo hiki cha polisi. Moja, usalama wa wanakijiji na mali zao. Mbili, kubaini kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali hapa kijijini. Tatu, kuhakikisha kila mtu anafuata sheria na kufanya shughuli za ujenzi wa taifa hili, hasa kilimo, bila kuwa na wasiwasi wowote. Nne, ajali nyingi za magari ambazo zilikuwa zinasababisha vifo na ulemavu wa wanakijiji wa hapa Tanangozi na vijiji vya jirani. Tumepata hasara, wengine ni vilema mpaka sasa hivi.
Haya mambo mane yalitufanya tuamue kutafuta kiwanja cha ujenzi wa kituo hiki. Tunamshukuru sana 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 kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa RPC na OCD. Aidha, mkuu wa mkoa tangu akiwa mkuu wa wilaya alikuwa anafuatilia kwa ukaribu sana ujenzi wa kituo hiki. Nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hata hivyo, sina budi kusema haikuwa rahisi kwanza mradi wa kituo hiki cha polisi. Upinzani mkubwa, tena mkubwa sana, ulijitokeza kuhakikisha kituo hiki hakijengwi hapa Tanangozi. Mara kadhaa tulikubaliana na wamiliki wa viwanja watuuzie tujenge kituo ambacho ni kwa ajili ya wanatanangozi, lakini siku tunaenda kutaka kuwalipa wahusika walikataa kuwa hawawezi kutuuzia hii kutokana na mashinikizo ambayo wao wanapata na watu wenyeji wa hapa hapa Tanangozi. Haya matokeo yametukuta hapa Tanangozi wakati tunafuatilia ujenzi wa kituo hiki. Bahati mbaya sana naweza kusema kwamba mtendaji, diwani zaidi ya miaka miwili wameshindwa kupata uwanja wa kujenga kituo hiki, na kila nikiwauliza wamesema hatujafanikiwa. Na mara ya mwisho nadhani ni mkuu wa RPC alikwenda kuonyesha kiwanja, lakini kabla hakijalipiwa wenyewe wakakataa tusilipe. Ushauri hapa Tanangozi kuna ajali nyingi sana za magari zinazosababisha vifo na ulemavu, zimekuwa nyingi sana. Karibu kila wiki kulikuwa kunatokea ajali, na mara nyingi watu wanaumia, si wale wanaopita kwa miguu tu, hata bodaboda wamekuwa wanagongwa na magari pia. Tunashukuru baada ya muda RPC aliamua kuweza kuvunja yale nadhani TANROADS, wakatoa yale roadblock walikuwa wameweka barabarani, yamepunguza sana ajali. Na kuomba RPC tunakuomba na tunashauri utusaidie namna ya kuboresha sehemu za parkings. Na Mheshimiwa Diwani amezungumzia hilo, na mimi nasisitiza, naomba sana mkuu wa mkoa utusaidie hilo, tupate parking nzuri ambayo itasaidia kuepusha ajali hizi, magari ya malori waweze kupata sehemu ya kupaki pembeni. Hilo litatusaidia wanatanangozi vile vile kufanya biashara, kwa sababu kutokana na kituo hiki cha polisi tuna uhakika, nadhani tuna uhakika mkubwa sana sasa hivi. Leo bahati nzuri kuna watu wa CRDB wamekuja hapa, nadhani wanatanangozi mmewaona. Hao ni watu ambao wanaweza kuja kutuwekea hata benki. Wasipoweka benki wataweza hata kuweka njia yoyote ambayo itawasaidia wanatanangozi sasa hivi kuweza kutafuta kile kidogo kwenda benki na kutoa na kukiweka kukihifadhi, badala kuhifadhi pesa hizo majumbani. NMB wamekuja yote watano, kwa sababu usalama utakuwepo. Tumshukuru Mungu sana wanatanangozi, lazima tujisifu kwa sababu wote tumelisimamia hili. Jambo lingine ambalo nilikuwa naomba mkuu wa mkoa, pamoja na yote ambayo yametokea hapa, tafadhali liendeshwe dawati at least kuwaelimisha wanatanangozi, hasa matumizi ya polisi. Polisi tuwapende, tuwasaidie na wao watusaidie. Wamekuja hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi, sio jambo dogo hili. Wanatanangozi, mnakubali ninayozungumza? Mnaelewa? Mnaelewa jamani? Tulikuwa hatuna kituo hapa. Tulikuwa tunakwenda wapi? Ifunda au mjini? Sasa hivi hamtapoteza nauli zenu hizo. Na hili sio jambo dogo hili. Kujenga kituo halikuwa swala dogo. Na hili sio swala la mimi kwamba mimi na pesa, hapana. Kuna watu wenye mapesa mengi, lakini kutoa pesa kwa ajili ya jamii ni mtihani mkubwa sana. Lazima si wenyewe tujisifue wanatanangozi. Tumeomba baadhi ya wadau wametusaidia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni jana tu nimeweza kumwomba mdau mmoja, hii pesa ya kununua hapa sikutoa pesa mfukoni mwangu. Niliomba mdau Dar es Salaam, nimempigia simu, niko Tanangozi, nimekwama, nahitaji kuongeza pesa kwa ajili ya kituo. Mdau akatoa milioni 10.
Kwa ajili ya nyumba hiyo. Vile vile haya mawasiliano ya wadau yanasaidia. Wacha hilo. Leo asubuhi nimeongea na wadau waweze kutusaidia hapa. Hapa patakuwa panawaka. Wanatanangozi mtafurahia. Kuna watu wamejitolea kuweka sola hapa. Kuweka taa za sola wataweka hapa. Ndani ya wiki moja watu wataweka sola. Sasa hivi vitu vyote vina mambo mengine ambayo wanatanangozi lazima tushirikiane. Kufanya ulinzi, sio tunawaachia polisi. Kufanya ulinzi, kufanya usafi na mambo mengi ambayo polisi watatusaidia na sisi tuwasaidie, tuwe kitu kimoja. Wanatanangozi oye! Wanatanangozi oye! Jambo lingine, siwezi kumsahau Msekwa. Sijui kama yuko hapa Msekwa. Niliongea naye jana tu, lakini unajua yule ni mganga, hao wamuelewa Wanatanangozi. Yule ni dokta yule. Kwa hiyo ni Dokta Msekwa. Kanipenyezea hapa, amesema akuvaona. Lazima tumshukuru, ni mmoja mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana hapa. Nilikuwa naweza kutoa maelekezo, mzee Msekwa ukasaidia. Tumekwama ili anafanya. Tumuombe Mungu, tumuombee Mungu sana yule bwana. Ni mtu wa msaada kwetu pia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siwezi kuwapoteza muda sana. Nawashukuru sana. Na naomba sana RPC, na kuomba sana mkuu wa mkoa utusimamie Tanangozi. Naomba viongozi wote mliokuja hapa, najua kuna kamishna katoka makao makuu Dar es Salaam. Naomba salamu hizi tufikishie kituo chetu kiwe kimoja kati ya vituo bora Tanzania. Naahidi mkuu wa mkoa, tutakisimamia. Tutakisimamia kuleta uboreshaji. Tutataka kiwe kituo moja bora sana Tanzania. Pamoja na yote hayo, nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa napita naangalia njiani. Sijaona kituo bora kama hiki cha kwetu. Sijaona. Sijaona. Sasa wanatanangozi, tusifanye mchezo, tusichezee na rasilimali za polisi. Sasa hivi tutakuwa na ulinzi wa kila watu, watalala milango wazi. Nye mwaibi takufilabu huko. Ehe. Inomi imilango gira mlafunga. Pova liva. Watawafuatilia, watafatafata. Hii mambo ya kusema mwinywa mwibita na vana kufilabu ndala. Msiende na watoto vilabuni sasa. Kuna usalama jamani. Tanangozi oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.